Wakati ikiwa ni kwa mara ya kwanza jiji la Dodoma kesho na kesho kutwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari wa vyombo vya habari nchini, imeelezwa Tanzania imeporomoka na kushika nafasi ya 93 ya nchi ambazo hazizingatii uhuru wa vyombo vya habari duniani. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Mwaka uliopita Tanzania ilikuwa nafasi ya 83, lakini imeporomoka kwa nafasi 10 hadi kufikia nafasi 93 kwa kipindi kifupi, ingawa imekuwa juu kwa nchi kadhaa zikiwemo za ukanda wa Afrika Mashariki. Katibu wa Jukwaa la Wahariri nchini TEF Neville Meena amewaambia wanahabari jijini Dodoma kuwa maadhimisho ya mwaka huu yanafanyika makao makuu ya nchi na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai.
Mwaka 2018 tumekwenda nafasi ya 93. Katika bara la Afrika, nchi inayoongoza inayofanya vizuri ni Ghana ambayo iko nafasi ya 23.
Naye makamu wa rais wa muungano wa vyama vya waandishi wa habari nchini UTPC Jane Mihanji amesema kupata habari ni muhimu kwa kila mtu. Hata katiba ya nchi inatoa uhuru kwa mtu yoyote kupata habari, lakini lazima uangaliwe uhuru wa habari ulipo pamoja na kusaidia kuisukuma serikali.
Basi wakati tunaelekea kuadhimisha siku hii, tunajadili tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, sisi waandishi wa habari na uhuru wetu uko wapi?
Lakini hii ni kwamba ni siku yetu tukae tujitathmini kama taaluma, tulipotoka, tupo na tunapokwenda, na changamoto ambazo zipo, na tuangalie kwamba kwa kutumia uweledi wetu, je, tunaweza kuzipunguza vipi?
Maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari yanafanyika mjini Dodoma kwa mara ya kwanza, na kauli mbiu ikiwa wajibu wa serikali, vyombo vya habari, haki na utawala wa sheria.